Na kitu lazima nikae pale. Kwa hiyo hata nilivyokuja kwenye hizi harakati za huku sasa kwamba kumbe mimi najua, basi ndio hivyo, ndio maana nasema muziki mimi nimeanza na muda mrefu sana. Yaani kifupi kipaji kiko katika damu yangu.
Mtu wa kwanza kugundua alikuwa ni nani? Au wewe mwenyewe ndio ulijigundua?
Mtu wa kwanza kunigundua alikuwa mtu mmoja hivi anaitwa Musa Mlawa. Ya, huyo ndo katika watu ambao tulitengeneza kundi naye alikuwemo. Lakini yeye hakuwa mchoyo wa kinafiki wa kusema. Tulivyokuwa tumetengeneza yeye akasema kabisa, bwana sisi kweli tunaimba lakini huyu wewe unaimba sana. Wewe unajua. Na kweli una kitu, na yeye ndo akaona kweli huyu mpaka ameona kumbe mimi ninacho kweli, kumbe vile nilivyokuwa nafikiria ni kweli.
Una kitu.
Yes.
Kwa hiyo yeye ndo mtu wa kwanza kugundua. Na alipokuambia swala la kwanza kwanza uliamini?
Sana, yani niliamini kwa sababu gani? Kwa sababu ndio maana nikakwambia hivi, huko nyuma huko mimi nilikuwa naimbisha sana katika hizo sekta ambazo nimekuelekeza. Na nilikuwa natunzwa
Vizuri tu.
sana, yani kwenye kaswida hizi sijui kwenye nini nini nini, mambo mengi sana nilikuwa natunzwa. Yani natunzwa kwa kuimba, natunzwa. Tunaweza tukawa wengi lakini nikatunzwa mimi peke yangu kwa sababu na kitu fulani. Kwa hiyo hata yeye alivyoniambia nina jambo fulani, mimi sikushangaa, lakini nikasema yani kikubwa mimi nilikuwa nilitaka nijue nipitie wapi ili niende kule nakoelekea. Kama hiki kitu ninacho, sasa nifanyaje? Yeah.
Support kwa wadau ama mashabiki hawa marafiki zako ikoje uliocheza nao?
Yeah.
Unajua kuna ile issue kwamba mwenetu katoboa au sisi mwenetu anavimba hivi. Wewe ikoje kwako?
Hiyo unajua ipo. Ya, hiyo ipo hata kama mtu uvimbi, hata kama unaishi tu kawaida, lakini kwa sababu mtu ushakuwa na kitu, basi watu wanaongea, mtu kuongea ni anaongea. Hayo maneno yapo kawaida, lakini mimi nachukulia vitu vya kawaida.
Vako mtu wa aina gani?
Vanko Vibe. Kivipi yani?
Mtu wa hasira au mtu wa kukasirika?
Bwana, unajua kwa nini naitwa Vanko Vibe? Vanko Vibe ni mtu fulani hivi ambaye kwanza challenge yake ya kichwa inafanya kazi muda wote. Cha kwanza. Cha pili, Vanko Vibe ni mtu ambaye yani ukizungumzia hasira, mimi sinaga zile hasira za haraka haraka, lakini kama hasira zikinifikaga kwenye yani nakuwaga na hasira sana. Lakini ni mtu fulani ambaye mimi na vibe. Yani unajua mimi naweza nikaenda sehemu au nikawa sehemu watu nikawachekesha watu wakafurahi watu, nikaondoka, kila mtu akaona hapa kumepelea. Hapa kuna mtu alikuwepo.
Alikuwepo.
Yani ndio niko hivyo, na ndio maana naitwa Vanko Vibe. Yeah, yani kutokana na nilivyo, yani nina vibe muda wote. Yeah.
Kuna mtu ajua anaweza kusema bana, Vanko Vibe bado hajatuambia anakotokea. Wewe mtu wa wapi mzee? Mimi hili swali mimi nitakaa na wewe tu. Kama kule nyumbani useme.
Hivi inakuwaje kama nikisema hili tutaliongelea siku nyingine swala la kutokea?
Kuna wale wadau wako ambao wanapenda kusupport. Unajua kuna mtu anasema kwa kuwa mtu fulani katokea nyumbani, wacha tusupport.
Ni kweli eh? Lakini vipi je watu wengine wakiona kumbe ukatokea nyumbani tumpige pini asiende?
Sawa, mwanangu, katika changamoto gani ambazo umepitia yani ukasema mimi muziki nilipofikia kwa sasa na natamani kuacha? Changamoto gani ambayo ilikufika kubwa?
Changamoto zipo blaza. Changamoto kwenye muziki zipo. Tena changamoto za muziki ni kubwa. Na ndio maana nasema kama sio talent yako, hauna talent, unaacha. Ushaelewa? Cha kwanza maneno, speech za binadamu, speech za watu mara nyingi sana zinamvunja msanii, zinamkatisha tamaa. Kwa sababu kuna muda wewe unaweza kuwa unafanya kitu cha kisanaa, lakini watu wakaongea vitu vya ajabu, watu wakaongea vibaya, mtu akaongea vitu ambavyo hata havipo. Ushaona bwana eh? Vile mtu mwingine mtu anapelekea kukaa chini kusema sasa basi kama vipi nisifanye hivi, umeona eh? Muda mwingine unaweza kuandika nyimbo ukaimba, kifupi ukaandika nyimbo ukaenda ukarekodi fresh nini, ukampelekea mtu, bwana brother, mimi nisikilize.
Nisikilize.
Basi mtu akisikiliza hata hataki hata kumalizia. Yaani hapo ndo kitu kinaniumaga sana, mtu hata basi amalizie. Hataki hata kumalizia. Shika. Sasa ndo umeimba nini? Umeona? Yaani muziki mbovu, yaani producer mbovu umeandika. Sasa pale basi pale ukisikiliza nao unaichukua ile nyimbo unaweza kuidharau kabisa.
Unaweza.
Wewe unaidharau kabisa, unasema mimi naimba nini sasa? Mbona kila nikimwambia mtu yani, lakini kikubwa mimi nilichogundua kwamba sometimes mashauri ya kichwa yakitumie kichwa chako. Vichwa vingine hivi ukitaka kuvitumia vichwa vya tofauti tofauti unaferi. Yeah. Kwa changamoto za namna hiyo nimekutana nazo nyingi sana na mpaka leo bado ninazo. Yeah, bado zipo.
Kuna mtu wako wa karibu ambaye aliwahi kukutamkia kwamba da, mwanangu acha muziki?
Bwana, mimi naweza nikasema si nimtaje jina. Itakuwa good kweli nikimtaja jina?
Tumwache pembeni. Tumwache pembeni.
Ila mtu yupo, japo simtaji jina, wacha nimhifadhi.
Maana kuna mtu Au ex.
Sio ex, ndugu yangu huyo, ndugu yangu. Aliingia kwenye mtandao wangu akani comment bado sana. Nilichanganyikiwa.
Mtu akikupa comment tatu, ipi ambayo itakuumiza? Mtu akikwambia unajitahidi bro, haujui bado sana, ipi ambayo inakuumiza?
Bwana, kupeana moyo juu inahitajika. Ukimpa mtu moyo unajitahidi, basi naye anapata chachu ya kumbe naweza, kumbe naelekea, ushaelewa eh? Lakini mtu akikwambia bado sana, tena afadhali awe mtu wa kawaida hivi kwa kujuana, kwa kuonana, akiwa yule mtu ambaye wa karibu zaidi, afu akiwa ni mtu wa kukukatisha tamaa, ndo hizo changamoto.